Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tunaendelea na semina yetu na leo ni siku ya mwisho, na nikushukuru wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja nasi kuanzia siku ya Ijumaa mpaka siku ya leo. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Tutakuwa na muda mchache lakini wa kutosha sana kwa ajili ya kumalizia kile ambacho tulianza pamoja. Kwa hivyo uwe tu msikivu ili tuweze kutumia muda kiasi na tuelewe kile ambacho tunakwenda kumalizia kwenye somo letu la nguvu ya kusubiri. Jioni ya leo nataka tujifunze kwa nini tusubiri. Tuliangalia ndiyo kuna faida za kusubiri, lakini tunataka tuangalie sababu zinazotufanya tusubiri ama kwa nini tusubiri. Tuliangalia faida, lakini leo tunaangalia umuhimu wa kusubiri, ambapo ni sawa na kujibu hili swali kwa nini tusubiri. Kwa hivyo kama unaandika kipengele cha leo, tunakwenda kuangalia kwa nini tusubiri. Kwa nini tusubiri? Tunapozungumzia habari ya kusubiri, kama jinsi ambavyo nilisema mwanzoni kabisa mwa semina hii kwamba kusubiri ni hali ya kusalia sehemu moja kimawazo, kifikra, lakini hata kimwili. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia sababu ambazo zinaweza zikatufanya tusubiri, zinaweza zikawa ni zile ambazo tuliziona kwenye faida. Kitaka tuone mbali zaidi, tuangalie mtu ambaye anasubiri ama mtu ambaye amechagua kusubiri, ni nini ambacho tunajifunza kupitia maisha ya huyu mtu. Mtu ambaye ameamua kuishi kwa kumtegemea Mungu, mtu ambaye ameamua kumfanya Mungu kuwa kimbilio na msaada wake. Huyu mtu anachukuliwaje kimaandiko ama kiroho? Tunapozungumzia sababu ya kusubiri, ya kwanza nataka tuangalie kwamba kusubiri ni udhihirisho wa imani. Kwa nini tusubiri? Tunasubiri kwa sababu kusubiri ni udhihirisho wa imani. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ya kusubiri. Utahitaji kusubiri kwa sababu unaposubiri unadhihirisha kwamba una imani. Nilisema ile juzi kwamba kuna watu kwenye maisha yetu wakituambia tusubiri huwa hatusubiri, ni kwa sababu hatuwaamini.
Ni udhihirisho.
Kwa hivyo unapochagua kusubiri, unachagua kusubiri kwa sababu unaamini. Katika maisha yetu ya kila siku kuna nyakati ambazo tunapitia hauoni tumaini kabisa la maisha, hauoni kuendelea, hauoni afadhali. Kila kukicha unaona ni bora ilivyokuwa jana. Hali zinazidi kuwa ngumu. Kuna nyakati za maisha ambazo mtu akikwambia kwamba Mungu atatenda, unahisi kama anakukejeli. Kuna watu wanapitia hali ngumu sana za maisha kiasi kwamba ukienda ukamhubiria huyu mtu anahisi kama vile unamkejeli tu. Kuna maisha ambayo yanakupeleka hatua unaona kwamba mbele ni giza, huoni kitu. Mtu wa namna hii ukimwambia mtegemee Bwana atafanya, mtu wa namna hii anakuona kama vile unamtukana au anaona kama unafanya maigizo. Tendo la imani kwa mtu anapitia hali ngumu ya maisha ni ngumu sana kumwambia kwamba asimame akimtegemea Mungu. Ni ngumu sana. Ni rahisi kusimama nikikuhubiria nikakwambia mtegemee Mungu. Ni rahisi sana kusimama hapa nikawafundisha kuambia kwamba mtegemeeni Mungu. Lakini kuiweka kwenye matendo ni ngumu sana. Kipimo kizuri cha imani ni wakati ambako hakuna mtu pembeni yako. Kipindi ambako ndugu zote wamekukataa, rafiki wote wa karibu wamekukimbia. Kipindi ambako huna pa kushika, ndio kipindi ambako imani yako inapimwa. Mara nyingi sana huwa hatupimwi imani wakati ambako tunakula vizuri, tunalala vizuri, tuna marafiki wanatupenda, kila kitu kinaonekana sawa kwetu. Ni sehemu nyingi sana ambazo tunapimwa kiimani ni pale ambako unapitia magonjwa, hauna pesa ndani, hauna chakula, watoto ni shida, mume ni shida, ni vurugu, kila kitu hakiendi, kazini ni shida. Hizi ndizo nyakati mara nyingi ambako imani yetu inapimwa. Kwa hiyo yule mtu ambaye anachagua kumtegemea Mungu hasa katika nyakati ngumu, huyu mtu anatudhihirishia imani. Kwa hiyo kwa nini tusubiri? Tusubiri kwa sababu unaposubiri unawaonyesha watu imani ulionayo. Ukishindwa kusubiri ni kwamba hauna nini? Hauna imani. Hilo jibu jepesi tu. Yeyote ambaye hawezi kumtegemea Bwana hana nini? Imani. Anaishi kwa kumtegemea Bwana ni kwa sababu ana nini? Ana imani. Wacha nikwambie kitu kimoja. Ni nani amewahi kumuona Mungu? Nani amewahi kumuona Mungu? Sisi wote hatujawahi kumuona Mungu, si ndivyo? Lakini tunamuonaje Mungu? Kwa matendo anayofanya kwenye maisha yetu. Sawa sawa? Unaamka asubuhi, una uwezo. Unajua ninajiulizaga kitu kimoja. Hivi kwa nini tusiamke asubuhi alafu ukajaribu kama miguu imepooza ama inafanya kazi? Huwa tunaamka tu tunatoka kwenye kitanda tunaondoka, si ndivyo? Una hakika kabisa kwamba Mungu ninayemwamini ataniamsha nikiwa mzima tena.
Si ndivyo? Hatujawahi jaribu kwamba eti ngoja nijaribu kama miguu inafanya kazi. Huwa tunaamka, tunatembea, tunaondoka. Lakini moja kati ya vitu ambavyo huwa tuhesabu kama ni neema na ni baraka za Mungu ni uzima. Lakini nataka nikwambie hivi, muujiza wa kwanza wa maisha yetu ni uhai. Yaani ukiamka tu na uwezo wa kutembea, kuzungumza na nguvu, huo ndio muujiza wa kwanza. Tunahesabu kwamba muujiza ni ule ambao unapewa pesa ama unabarikiwa, unapewa vitu vikubwa, mali nyingi. Muujiza wa kwanza ni wewe kuwa hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo kumtegemea Mungu ni kwamba hata kama hajakupatia mali nyingi, lakini amekupa mali zaidi ya mali. Uzima haununuliwi kokote, wapendwa. Afya njema huwezi kununua kokote, hainunuliwi kwa pesa. Unapobarikiwa uzima, umepewa kitu kikubwa sana. Hiyo ni baraka kubwa sana kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kumtegemea Mungu inaonyesha imani. Inaonyesha nini? Imani. Tukijifunza habari za kitabu cha Agano la Kale, kuna watu wengi sana wametufundisha kuhusu imani. Napenda habari za Hana mama yake Samueli. Huyu mwanamke ilifikia hatua ambako hali ilikuwa ni ngumu sana kwake, haoni tumaini tena kwenye maisha. Biblia inatuambia mke mwenza alikuwa anamsema na anamcheka kila siku. Penina anamsema sana, wewe ni tasa hauzai, wewe unajaza choo tu. Ndio maneno anaambiwa wanawake ambao hawazai. Anasemwa sana nyumbani hapo, anaongewa sana maneno mabaya. Lakini huyu mwanamke kitu ambacho alichagua kwenye maisha yake ni kumtegemea Mungu. Alisimama akimwita Mungu, akamwambia Mungu, mimi niko mbele zako, ona aibu ambayo napitia, niondoe kwenye hii aibu. Akamtumainia Mungu. Biblia inasema kwamba Ana aliomba akalia, akaomba akalia, lakini mwisho wa siku Mungu akampatia Samueli. Ndivyo jinsi maisha yanaenda. Lakini ukiangalia kwenye umri ambao mwanamke hawezi kuzaa tena, Sara alipewa mtoto. Na kwa nini alipewa mtoto? Kwa sababu yeye na Ibrahimu walichagua kumtumainia nani? Mungu. Kwa hiyo udhihirisho wa imani unakuja pale ambako wewe hasa unapitia kwenye nyakati ngumu, zile nyakati ambazo watu wanasema kabisa Mungu amekuacha, haiwezekani kabisa. Ukiangalia ndoto zako ni kama zinafifia. Unajua si vijana, kila mmoja hapa ana ndoto zake kama vijana, eh? Mwingine anatamani awe fulani kwenye maisha, huyu anatamani apate hii kwenye maisha. Lakini kuna nyakati ambazo unafikiria, unaangalia wazazi hawana uwezo wa kusupport. Mzazi hana uwezo wa kupatia kile ambacho unataka. Una ndoto zako, labda ulitamani kuwa mtu fulani kwenye maisha, lakini ukiangalia hali ya nyumbani ni kama hairuhusu kupata kile ambacho wewe ulitaka. Wakati mwingine huwa tunakata tamaa kabisa, unasema basi itakavyokuwa na iwe tu. Unaacha tu iende vile ambavyo itakavyokuwa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Katika umri ulionao wa ujana, tujifunze kumtumainia Mungu.
Amen.
Amina.
Naongea na vijana.
Amina.
Katika umri ulionao tujifunze kumtegemea Mungu.
Amen.
Unajua kuna watu ambao wametoka kwenye familia ambazo ukiangalia historia yake, nikisoma historia ya Gideon. Gideon wakati anaitwa mtumikie Mungu, awe muamuzi wa taifa la Israeli, alikutwa amejificha kwenye mapango anapepeta ngano. Malaika wa Bwana anamwambia hivi, Gideon, nimekuita wewe ukaliongoza taifa la Israeli. Gideon anamwambia hivi malaika, tazama mimi natoka kwenye familia ambayo ni maskini sana, na kabila letu sisi ni kabila dogo sana, kwa nini mimi? Malaika akamwambia, nimekuchagua wewe na mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo haijalishi historia ya familia yako wewe.
Amina.
Kuna mtu anaitwa Jefta kwenye Biblia. Huyu Jefta alikuwa ni mwamuzi pia na yeye kama Gideon. Jefta ametokea kwenye familia ambayo mama yake alikuwa ni kahaba. Na alipokuwa kwenye familia yake ya Gileadi, baba yake anaitwa Gileadi, hao ndugu zake wote wa kambo, kaka zake walimfukuza. Wakasema sisi hatutakaa na mtoto wa mwanamke kahaba nyumbani kwetu. Akafukuzwa. Lakini siku na siku Mungu anaendelea kumuonekania Jefta, wanaenda kumfuata wao wenyewe kwa Jefta, njoo tusaidie. Ni kwa nini? Alimtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumtegemea Mungu ni udhihirisho wa imani, kwa sababu imani ni kuwa na hakika na mambo ambayo bado hayajaonekana.
Amen.
Yaani mambo ambayo bado hayajaonekana. Kwa sababu Mungu hawai wala hachelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusubiri? Tunasubiri kwa sababu kitendo cha kusubiri ni udhihirisho wa nini?
Wa imani.
Wa imani. Soma na mimi kitabu hiki cha Yakobo sura 5 mstari wa 11.
Yakobo sura ya 5 na mstari wa 11.
Inasemaje?
Nasoma. Inasema,
Ndio.
tunawaita hao wenye heri kwa sababu walivumilia.
Anasema hivi, wamebarikiwa. Biblia ikisema heri inamaanisha nini? Baraka. Anasema hivi, tunawaita heri. Na mimi nataka niwaite heri nyie wote ambao mmekubali kumngojea Bwana. Kama umekubali kumtegemea Bwana, wewe ni heri. Umebarikiwa. Wewe ni mbarikiwa kama umekubali kumngojea nani?
Bwana. Biblia inasema hivi, tunawaita heri wale wote waliofanyaje?
Wale.
Walikubali kuvumilia, kusubiri.
Naam.
Malizia.
Tunawaita hao wenye heri kwa sababu walivumilia.
Aha.
Mmesikia habari za uvumilivu wa Yobu.
Mmesikia habari za uvumilivu wa Ayubu?
Na
Eh? Ayubu alimtegemea Bwana hata katika wakati wa magonjwa, wakati wa kukataliwa. Wapendwa, Ayubu sio tu marafiki, alikataliwa na mke. Si mnasikiaga hiyo? Hadi mke alimkataa Ayubu, alisema wewe ni mtu wa namna gani ambaye unasema unamtegemea Bwana, unamngojea Bwana? Kila siku hali yako ya afya inazidi kuwa mbaya sana. Kwa nini usikufuru huyu Mungu? Lakini Ayubu alifanyaje? Alimngojea Bwana. Alisema namtegemea Bwana, kuna siku atanitoa kwenye hii hali. Na Biblia inamhitaji, inasema nini? Heri. Amebarikiwa mtu yeyote ambaye anafanyaje? Anamngojea Bwana. Asante. Hatua ya pili ama pointi ya pili, kwa nini tusubiri? Kusubiri ni udhihirisho wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Narudia pale. Kusubiri ama kumngojea na kumtegemea Bwana ni udhihirisho wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yoyote asiyekuwa na uwezo wa kumngojea Bwana na kusubiri haongozwi na Roho Mtakatifu. Ili uweze kusubiri, uwe na nguvu ya kusubiri, lazima uruhusu Roho Mtakatifu aongoze maisha yako. Kwa hiyo unapoona mtu yoyote ambaye anaishi maisha ya kumtegemea Bwana, anatudhihirishia kwamba huyu anaongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, Biblia inasemaje?
Galatia.
Nataka hata huku mkipata kifungu tunasoma wote, sawa? 5:22. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo,
Inasemaje? Subiri, anasema hivi, lakini tunda la Roho ni nini? Hesabu hayo, Furaha, amani. Hiyo uvumilivu upigie mstari, alafu nakwambia nyingine tena. Endelea. Utu wema, fadhili, uaminifu, na hiyo ya mwisho. Acha hapo hapo. Biblia inasema hivi, lakini tunda la Roho, wametaja mengi sana pale, lakini nataka mawili tu yapigie mstari. Uvumilivu na nini? Na kiasi. Mtu yeyote ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu lazima awe na kiasi. Mtu yeyote ambaye amekubali kujazwa na Roho Mtakatifu, mtu huyu ana uwezo wa kuvumilia. Yeyote ambaye hana uvumilivu, huyu mtu hana nini? Hana Roho Mtakatifu. Wacha nikupe kastori ka huyu bwana Yusufu. Yusufu alionyeshwa kuwa atakuja kuwa kiongozi mkubwa sana mapema akiwa na umri wa miaka 17. Miaka 17 Yusufu muota ndoto akaonyeshwa ndoto za kuwa kiongozi. Akaambia ndugu zake wakamchukia sana. Wakasema wewe kijana ni mpumbavu sana. Yaani wewe mtoto mdogo tuongoze sisi. Haikuishia hapo. Mungu akamwambia sio kaka yako tu na kaka zako hawa, utaongoza ni baba yako na mama yako. Akawafuata wote akawaambia kwa pamoja. Biblia inasema hivi, baba yake alimkemea. Baba yake alifanya nini? Mwanzo 37 mstari wa 10 pale inasema hivi, baba yake alimkemea Yusufu. Akamwambia Yusufu, kaa kimya. Unamaanisha mimi na mama yako tukusujudia? Yusufu akasema sawa, sawa. Kama nikae kimya, akakaa kimya. Ilimchukua Yusufu miaka mingi sana hadi anakuja kufikia ndoto yake. Aliuzwa akaingia ndani ya shimo. Waliomtoa ndani ya shimo akauzwa kwa Wamidiani. Wamidiani wakamuuza kwa Potifa. Kaa ndani ya Potifa, akatoka kwa Potifa akahamia gerezani. Alipohamia gerezani akahamia ikulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia? Alianza wapi? Shimoni. Ndugu zake walimweka wapi? Shimoni. Alipotoka na shimoni akaingia wapi? Nyumbani kwa Potifa. Alipotoka ndani ya nyumba ya Potifa akaingia wapi? Gerezani. Alipotoka gerezani akaingia wapi? Ikulu. Unasikia hiyo? Hiyo inataka nini? Uvumilivu. Lakini huna uwezo wa kuvumilia hivyo kama hauna uongozi wa nini? Wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Wakati huo mke wa Potifa amwangalia Yusufu, anamkamata mashaka, anamwambia mimi na wewe. Yusufu alimwambiaje? Alimwambia hivi, siwezi nikamkosea tajiri yangu, lakini sio tajiri yangu tu, siwezi nikamkosea Bwana Mungu wangu. Anamtegemea nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vijana, Biblia inasema hivi, Yusufu alikuwa ni kijana handsome boy, mzuri wa sura, ana mvuto mzuri, anaonekana mashallah. Sawa sawa. Kijana anavutia. Mke wa Potifa akapenda huyu kijana. Sawa sawa. Na kwa vijana wa sasa siku hizi kuna aina ya vijana wanaitwa Mario. Ngoja niwaambieni kuhusu hicho Kiswahili, mama zangu mnaweza mkawa mkijui. Mario ni vijana wale ambao wanategemea kuhudumiwa na wanawake. Sawa eh?
Anampata mama kule mkubwa tu kamshinda umri, anamweka ndani, anamhudumia kila kitu. Anampa kila kitu. Na ndio maisha ya vijana wengi sasa hivi wanafanya hivyo. Hawataki kufanya kazi, hawataki kujishughulisha, wanataka wanawake ambao wanafanyaje? Watawahudumia. Kwa maisha ya sasa, huyu Yusufu alikuwa amekula bingo la hatari, si ndivyo?
Naam.
Alikuwa amejipatia dodo la hatari. Mke wa bosi anataka mahusiano naye, lakini alimwambia hivi, ninategemea Bwana, ninamngojea Bwana. Kuna ndoto ambayo amenionyesha miaka mingi na hii ndoto itatimia tu.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilimtaka uongozi wa Roho Mtakatifu Yusufu kutambua kwamba kuna ndoto imekwisha anza muda mrefu. Anachotakiwa kufanya ni kuisubiri hii ndoto. Wacha nikwambie hivi, hii ndoto ingekufa kama Yusufu angeamua kutembea na mke wa nani? Wa Potifa.
Potifa.
Juzi nimesema hivi, kuna ndoto nyingi sana zimekufa kwa sababu tumeshindwa kusubiri. Milango mingi ya baraka tumefunga sisi wenyewe kwa sababu gani? Tumeshindwa kusubiri. Kusubiri, wapendwa, ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa miili yetu na akili zetu za kibinadamu hatuwezi. Hatuwezi. Hakuna mtu atajipiga kifua atasema mimi ndio shujaa wa kusubiri wa kungojea Bwana. Sio kwa nguvu zetu, ni uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Maana inasema hivi, ni tunda la nani? La Roho Mtakatifu. Na anayesema tunda ya Roho Mtakatifu ni yule aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Ulifunika pale. Huko endelea pale alafu sikia kile anasema.
23 inasema upole kiasi juu ya mambo yote, mambo kama hayo hakuna sheria.
Aha. Endelea.
Na hao walio wa Kristo.
Sasa fanya hivi, anzia juu mstari wa 21 ama 20.
20 inasema ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi.
Inasemaje? Aha. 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 Umeanzia 20, 19.
19. 19 inasema
Inasemaje?
basi matendo ya mwili
Aha. Sikiliza, kama hautembei na roho, kuna roho nyingine unatembea nayo. Kama hutendi matendo ya roho, hauzai matunda ya roho, kuna matunda unazaa. Sawa sawa? Nataka ujipime tu mwenyewe leo. Sikia vile anasema hivi, unachagua sehemu moja, aidha matunda ya roho ama matunda ya nini? Taja matunda ya mwili na tujisikie pale kama tumo. Ehe.
ndiyo haya: uasherati, uchawi, ufisadi, ibada ya sanamu,
Yapi? Uasherati, uchawi, ufisadi, ibada ya sanamu. Ngoja hapo kwenye ibada ya sanamu sio lazima tubandike sanamu pale. Simu yako ya mkononi inaweza kuwa ni sanamu. Kuna watu wanapenda simu zao za mkononi kuliko hata chakula. Kuna watu wanapenda TV kuliko hata kitanda. Kuna watu wanapenda wamezao kuliko hata ibada.
Amen.
Kwa ibada ya sanamu inaweza ikawa ni jambo lolote lile ambalo unapenda kuliko Mungu.
Amina. Amen. Amina.
Chochote unachopenda kuliko Mungu, hiyo ni sanamu. Sawa sawa?
Amin.
Unachopenda chochote kuliko Mungu, hiyo ni nini? Sasa angalia wewe sanamu yako kwenye maisha yako ni ipi? Labda una kasanamu kako kengine umekaweka kule nyumbani. Mama anasema vizuri, kuna wengine TV ndio sanamu. Ndio kasanamu kako, ni ibada. Ukiamka tu asubuhi, umekunja na miguu, macho hayaumi wala nini, hiyo ndio sanamu yako. Malizia yale matunda pale ya mwili.
uchawi.
Uchawi. Ngoja hapo. Halo.
Hello.
Moja kati ya kitu ambacho kinaniumiza sana siku hizi ni hiki. Siku hizi wapendwa wa Kristo, ni ngumu sana kutembeleana na akala nyumbani kwako. Ukiivisha tu anainuka anaondoka. Kwa nini? Tunaogopana sisi kwa sisi siku hizi. Kwa sababu ya hiyo amesema pale nini? Uchawi. Yaani si ni kweli? Hiyo si ni kweli?
Naam. Naam.
Hiyo kitu ni kweli. Wanaoana siku hizi ni Wakristo kwa Wakristo. Nani? Unamka mtu anakuja kwako, story kama kawaida, lakini ikifikia muda wa kula anainuka anaondoka. Ni kwa nini? Anaogopa kufa. Hii ni vitu ambazo zilikuwa zitakiwi kusikika kabisa kanisa, lakini siku hizi zimo. Yaani zamani ilikuwa ni rahisi mtoto wa fulani kuja anashinda nyumbani kwako anakula vizuri. Siku hizi akishinda nyumbani kwako akirudi kwao, mamake anamuuliza umekula? Kule ulikula? Ili angalau chochote akibadilisha hali ya mwili ikibadilika, ajue anaanzia wapi. Ukianza kusema mama nasikia tumbo linaniuma, unasema ulikula wapi? Sina nakuanga hivyo.
Naam.
Hatusemi labda ni minyoo ama ni nini. Ukisema tu tumbo linanivuruga, mama nasikia kama kinanichoma hapa, nakuuliza ulikula wapi leo? Ukimtaja tu mama fulani anasema aha, amenitafutia watoto wangu muda mrefu sana. Sasa amewapata. Wapendwa, hizi habari tunacheka lakini hazikupaswa kuchekesha. Haya mambo kusikika kanisani, hii ni aibu kubwa. Lakini haya ni matunda ya nini? Ya mwili. Na haya matunda yanazaliwa na watu ambao hawajajazwa na nani? Na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Naam.
Kwa hiyo pamoja kwamba kusubiri ni tunda la Roho Mtakatifu, lakini pia uchawi ni tunda la mwili. Sawa?
Tunapojifunza matunda ya Roho, lakini tujue kabisa kuna matunda mengine ya nini? Malizia yale matunda pale. Uadui. Sasa subiri tuguse na hapo. Unaona vile kanisani tunakaaga hivi. Tunakaa tunaangalia huko. Kuna mwingine tumekaa hivi, roho yake huyu moyo wake unaangalia kule, huyu unaangalia wapi? Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati kanisa lilipoongezeka, walipohubiri wanafunzi wa Yesu, kanisa likakua. Na kanisa lilipokuwa, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Matendo sura ya 4, na wote walikuwa na vitu vyote nini? Shirika. Na walikuwa na moyo mmoja. Ikisema tunaangalia huku sisi wote ni wapi? Mchungaji anatangaza tuje kwenye semina ama kwenye ibada, kuna wengine wakitoka pale nje wana matangazo yao mengine. Umeona hiyo? Kuna watu wakitoka pale nje wana nini? Wana matangazo yao mengine. Si niko na ubiri hapa, nafundisha. Tukimaliza pale, kuna watu watakuwa na mahubiri yao mengine pale. Wanabadilisha yale ambayo nilikuwa nafundisha hapa. Sawa sawa? Kuna wengine wanasema kaka jamaa anasema tu pale hamna lolote.
Amen.
Wapo. Tukimaliza hapa nje, utaona kuna wengine watakujia hata wewe wanakuambia, ah, wewe jamani msanii tu. Yeye anahubiri ni ya kwake tu. Ndio inavyokuwa. Na siku hizi kanisa ziko hivyo na tumeona ni sawa tu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja wapendwa. Mimi namaliza sasa hivi na leo najiondokea zangu. Nyie mtabaki hapa. Na mkibaki hapa, aidha mbaki na haya yangu ama mniache niondoke nayo. Ni nyie mchague.
Hapo unaweza ukaacha tu, acha.
Sawa eh?
Kisha kwa silent.
Mtaniacha nirudi nayo ama mtabaki nayo.
Kisha kwa silent.
Lakini naamini wanaomtegemea Bwana na kumngojea Bwana watabaki na haya anayosema.
Shusha sauti. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kumngojea Bwana ni udhihirisho wa ujazo wa nini? Wa Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu. Naam.
Kuna watu wamenichukia.
Hapana.
Kuna watu hawajapenda. Sikia. Jana nilisema hivi kwamba maisha yana misimu. Maisha yana nini? Yana misimu. Nimesema habari za Yusufu. Pumzika kidogo. Ama matunda yalikuwa hajaisha. Maliza. Malizia. Ugomvi. Nini? Kuna watu wana wivu ndani. Au ukimaliza hapo ndagusa kitu ambacho nataka kusema. Wivu na nini tena? Anasema hivi hasira. Unajua moja kati ya kitu ambacho nimejifunza sana kwenye maisha. Njoo dada yangu, njoo. Njoo. Simama hapa. Si mnamuona dada yangu hapa. Nikipita kwa bahati mbaya nimkanyage. Sawa eh? Kwa bahati mbaya nifanye nini? Nimemkanyaga. Ni aidha haya mawili. Anijibu hapo hapo ama aliweke anisubiri. Sawa eh?
Naam.
Aidha ni hifadhi. Siku hizi tunawatunza moyoni na kuvizia. Si nilikukanyaga, nimeondoka na sijakwambia chochote. Wewe una mawili. Unirudishie pale pale ama unifanyaje? Unisubiri kwenye kona zako na wewe. Wewe unafanyaga hivyo?
Mimi hapana sifanyagi.
Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umemaliza? Malizia. Fitina, faragha, uzushi, usuda, ulevi. Unajua ulafi? Unajua ulafi? Unajua kuna wakati ambapo tunadhani, jana nimesema hivi, kuna dhambi tunasema ni tu dhambi, lakini sio tu dhambi. Kila dhambi ni nini? Kuna mtu alikuwa anafikiria kwamba ulafi ni dhambi. Unajua ulafi? Ulafi ni nini? Sio kula sana. Kuna mtu amesema vizuri hapa, sio uroho. Na ni zaidi ya uroho. Sawa? Unajua kuna watu wanaenda kwenye masherehe na ni vijana, aina akamkoba. Kaika mkoba kanarudi njia nzima kanuka shombo ya nyama. Kumbe mle ndani amefungasha. Sio mbaya kubeba, lakini sio sibebe hadi ukaongea ukakosa chakula kwenye sherehe. Umeona? Kuna watu wengine tunakuja kwenye sherehe tule, tukifika pale tumekosa chakula, kumbe wewe una ndoo nzima umebeba, unapeleka nyumbani kwako. Hiyo ni dhambi. Huo ndio urafi unazungumziwa hapo. Chukua kile ambacho utaweza kula tu mwenyewe. Kama unabebea watoto basi bebea kile ambacho watoto wataweza kula. Kuna wengine mnabeba hadi kile watoto wanashindwa kumaliza, wanachezea. Na kuna watu kwenye sherehe walikosa chakula. Huo ndio urafi Biblia inazungumzia pale. Kwa hiyo hayo sio matendo ya Roho. Mtu wa tabia hizo hajajazwa na Roho Mtakatifu.
Shusha sauti.
Urafi. Malizia.
Inaendelea.
Kuna yale ambayo tuliyasema, lakini yale yote ambayo yanafanana na hayo na yenyewe ni matendo ya nini? Nataka niseme nilichosema jana. Asante, pumzika. Jana nilisema hivi, maisha yana misimu. Sawa eh? Maisha yana msimu. Kuna mwingine anatembelewa msimu wake ndio msimu wa mvua zinanyesha. Wewe ni msimu wa ukame nyumbani kwako. Nataka uvumilie. Nimesema vizuri hapa kwamba huyu bwana mdogo Yusufu alianzia wapi? Shimoni. Ndugu zake walimkamata wakamtupa shimoni. Walipomtupa shimoni, mwingine akaleta watu kwenye ndugu zake akasema, huyu tusimwache shimoni, tumuuze. Wakamtoa, wakamuuza kwa Midiani. Wamidiani wakampeleka kwenye soko, wakamuuza wapi? Misri. Walipompeleka kule Misri, akaingia kwenye nyumba ya nani? Ya Potifa, amehamishwa jengo. Baada ya hapo kisanga kikatokea, akahamishwa kwenye nyumba ya Potifa, akaingia wapi? Gerezani. Kule gerezani Bwana akamuonekania, akamchukua, akamweka wapi? Ikulu. Na hapo ndiko ndoto yake ikafanyaje? Ikatimia. Sasa kwenye hivi vipindi vinne, shimoni, kwa Potifa, gerezani, ikulu, lazima kuna kipindi kimoja ambacho wewe unapitia. Mimi kama nimefika ikulu, wewe uko shimoni, vumilia, ngojea Bwana. Sawa sawa? Vumilia kule chini. Nisema watu akawia. Angalia jambo la tatu. Kwa nini tusubiri? Kusubiri ni udhihirisho wa unyenyekevu. Sema unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Nataka nikwambie siri moja. Unyenyekevu sio ujinga. Na unyenyekevu sio kukosa nguvu. Unyenyekevu sio udhaifu. Kuna wakati ambako tunadhani kwamba tukinyenyekea tunaonekana sisi ni dhaifu sana. Kuna watu wana nguvu lakini ni wanyenyekevu. Kuna watu wana akili nyingi lakini ni wanyenyekevu. Unyenyekevu sio kuonyesha kwamba mimi siwezi. Unyenyekevu sio kuonyesha kwamba wewe ni dhaifu. Lakini unyenyekevu ni udhihirisho wa kumngojea Bwana, kumtegemea Bwana.
Amina. Amina.
Kila mtu ambaye anamtegemea Bwana huwa ni mnyenyekevu. Kuna watu mtanielewa hapa. Leo hii hata ikitokea kwamba unajua kabisa una haki ya jambo fulani, kama inataka unyenyekevu, onyesha unyenyekevu. Wana wa Israeli walilia wakasema kwamba tunataka mfalme wetu, na sisi tunataka kuwa kama mataifa mengine, tuwe na mfalme. Samueli akawaambia hivi, sawa, Bwana atawafanyia mfalme kama jinsi ambavyo mnataka. Bwana akawapatia Sauli. Sawa eh? Akawapatia nani? Sauli. Yule Sauli akaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hakuwa mnyenyekevu. Akaenda kinyume na maagizo ya Bwana. Kwa hiyo Sauli wakati ambako bado ni mfalme, Bwana akaachana naye akamwambia Sauli, mimi sina story na wewe tena, wewe ishi unavyojua tu. Ongoza watu lakini mimi sina story na wewe. Biblia inasema kwamba Mungu akasema kwamba nijitwalie mfalme sasa ambaye na mimi namtaka. Huyo alikuwa ni mfalme ambao wana wa Israeli wafanyaje? Wamemlilia. Nijitwalie yule ambaye mimi namtaka. Akamwambia Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese. Ukifika kwenye nyumba ya Yese, umtie mafuta kijana wa Yese. Sawa sawa? Samueli akaenda mpaka kwenye nyumba ya Yese. Alipofika kwenye nyumba ya Yese, vijana wa Yese wote wakaja. Kaangalia vijana wa Yese, akaja kijana mkubwa wa Yese. Samueli akasema, hakika huyu ndiye Masihi wa Bwana ambaye anaenda kumpaka mafuta awe kiongozi wa taifa lake. Bwana akamwambia Samueli, Samueli, mimi Mungu wako siangalii vile ambavyo wewe unaangalia. Mimi simtazami mtu maumbile yake vile alivyo. Mimi naangalia mtu moyo wake. Je, huyu mtu ana moyo wa unyenyekevu anaweza kunitumikia mimi? Mungu aliangalia katika wana wote wa Yese, akaona mfalme pale waliokuja mbele yake, akamwambia, waulize hao watu, kuna kijana mwingine hayuko hapo. Peleka Bwana Daudi yuko porini kule bize na kondoo na mbuzi, hana habari kinachoendelea nyumbani ni nini. Ikatumwa taarifa akaitwe, kwa sababu Samueli alisema hivi, mpaka wana wote wa Yese wawepo hapa ndio zoezi linaendelea. Kakijana kakaja. Kalipokuja kakijana, Bwana akamwambia huyu aliyekuja ndio huyo huyo. Samueli akatia mafuta Daudi. Kijana mdogo sana sana, akampaka mafuta. Alipompaka mafuta ile story ikaishia pale pale. Daudi amepaka mafuta awe nani? Awe mfalme. Lakini pamoja kwamba amepaka mafuta awe mfalme, Samueli akamwambia nenda kaongoze. Alimpaka mafuta na akamwacha hivyo hivyo. Na kipindi hicho taifa linaongozwa na nani? Na Sauli. Sio kama mnanipata? Daudi anaenda kuchunga, anarudi kuchunga kondoo na mbuzi huku anajijua yeye ni mpako mafuta na ni mfalme wa taifa. Hivi unasikia kama ninachokisema? Ashajijua yeye ni mfalme, lakini anaenda wapi? Anarudi kuchunga mbuzi. Anarudi msituni kuchunga mbuzi. Nazungumzia habari ya unyenyekevu. Acha niseme hivi. Leo hii kuna nafasi labda. Nitoe mfano.
Ya huduma. Nataka mfano ambao tutaelewa sisi wote. Labda tumefungua kanisa jipya. Hilo kanisa tumemweka mchungaji, yule mchungaji ameongoza kwa miaka 5. Alivyoongoza kwa miaka 5 huyu mchungaji akafikiria, huyu mchungaji ni kama hili kanisa hajalipeleka vile ambavyo tunataka liende. Tumtafutie mchungaji mwingine ambaye ataenda kuongoza pale. Lakini kabla yule mchungaji kumtoa pale, huyu mchungaji tutampaka mafuta kwanza huku kwetu, tumwambie kwamba tumekuandaa uwe mchungaji wa ile kanisa, alafu baada ya miaka 5 mingine utaenda kuwa mchungaji pale. Kwa yule mchungaji aliyoko pale, pamoja kwamba tunamuondoa, lakini tunampa miaka mingine 5 ya kuendelea kuongoza. Sikia nikwambie vita vinavyokujaga. Huyu mtu mkishampaka mafuta mkamwambia utakuwa mchungaji wa ile kanisa, anaanza kuingia na vimba kwenye ile kanisa. Hakuna mtu atamwambia chochote kwa sababu nini? Si ashaambiwa yeye atakuwa mchungaji. Na ashaambiwa na viongozi kwamba yule mchungaji nini? Hawamtaki tena. Anachofanya ni nini? Hata kumheshimu yule mchungaji atafanyaje? Hamheshimu tena. Na ndivyo tunafanya siku zote. Lakini huu ndio mfano mzuri wa nani? Wa Daudi. Daudi ashapakwa mafuta awe nani? Awe mfalme. Lakini bado afanyaje? Ananyenyekea. Anasubiri. Kama nipata. Kusubiri ni udhihirisho wa nini? Wa unyenyekevu. Samueli anampaka mafuta Daudi, lakini anamwambia Daudi nini? Ninakupaka mafuta, sio kwamba unaenda kuwa mfalme leo. Unatakiwa ufanye nini? Usubiri, ungojee. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikuonyeshe kitu some. Nataka tumalize hapa. Lakini nisomee Samueli wa kwanza 16 na 13. Soma pale.
Samueli wa kwanza
16, soma mstari wa 20.
16 mstari wa 20.
Aha.
Nitasoma, inasema Yese alimtuma Daudi kwa Sauli pamoja na punda aliyebeba mikate,
Ndio. Sasa Daudi amekwisha pakwa mafuta. Imeisha. Mstari wa 13 ndio Daudi anapakwa mafuta. Mstari wa 20 Daudi anatumwa aende akamtumikie Sauli nyumbani kwake. Aha.
kiriba cha divai na mwanambuzi.
Aha.
21.
Aha.
Daudi alipofika akaingia kumtumikia Shauli.
Unasikia? Biblia inasema hivi, Daudi alienda kumtumikia nani? Sauli. Na anakwenda kumtumikia Sauli huku ashajijua yeye ni nani? Ni mfalme. Kapakwa mafuta ya ufalme na anakwenda kutumika kama mjakazi wa nani? Wa Sauli nyumbani kwake. Hii ni kiwango kikubwa sana cha nini? Cha unyenyekevu. Kiwango kikubwa sana. Anasubiri mpaka wakati ambako Sauli amekwisha kufa. Stori za Sauli zinaanza kusahaulika. Ndio Biblia inatuambia kusoma sura ya 24, ndio Biblia inatuambia hivi, Daudi anapakwa mafuta tena kutangazwa kuwa mfalme wa wapi? Wa Israel. Lakini miaka mingi zaidi ya miaka 20 imepita, anangojea. Anasubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tujifunze kuwa wanyenyekevu kwenye maisha. Haijalishi wewe una pesa nyingi sana kuliko ndugu zako kwenye familia, wanyenyekee. Haijalishi kanisani wewe ndio unatoa sadaka kubwa na michango unatoa mingi wewe. Nyenyekea. Kwa sababu unyenyekevu ni udhihirisho wa kumtegemea Bwana.
Amina.
Ngoja nikupe kisa kimoja. Kuna siku tulikuwa tunasafiri tunatoka Mwanza tunaenda Sirari. Sasa kwenye basi ambayo tumepanda, ili basi lilikuwa linasumbua sana njiani. Akainuka mzee mmoja, anatukana sana, anatukana conductor, anatukana dereva. Anambia nyinyi ni wapumbavu sana. Mmetutoa muda mrefu kule mpaka sasa hivi hatujafika na nini, akatukana sana. Dereva alimuomba sana yule mzee, akamwambia mzee wangu tafadhali. Tumepata tu shida. Hili gari waga ni gari zima sana. Na nyie wote hapa abiria mmezoea kupanda hili gari. Hili gari waga ni zima, lakini imetokea tu hitilafu ambazo ni za hapa na pale, lakini tukifika kituo fulani tutarekebisha. Yule mzee akawatukana sana, akamwambia mnishushe na mimi hiyo hela yenu nawaachia. Mzee akashuka. Kwanza aliwatukana sana, akamwambia mimi na uwezo wa kulipia hata watu wote waliopanda humu ndani wakashuka ile gari lenu. Wakashuka ile gari wakapanda gari nyingine. Mzee akashuka gari, akapanda gari nyingine. Na gari ilikuwa inashusha abiria na akapanda hiyo gari ilikuwa inashusha abiria. Sasa sisi tukabaki hapo tumetengeneza hiyo gari imetengenezwa tukaondoka. Kama lisali moja limepita, tunafika mbele tunakuta ile gari hapana, ule mzee imepata ajali. Ile gari imeinuka kabisa. Gari imeinuka. Ile gari ikabidi gari yetu ambayo tumepanda ikaenda mbele kidogo ikapaki. Kwenda kuangalia kinachotokea pale. Sasa sisi tukashuka baadhi ya abiria kwenda kuangalia kinachotokea kwa sababu gari lilivyobinuka, watu hakuna aliyekufa lakini watu walijeruhiwa sana. Yule mzee alikuwa amekaa sehemu ameumia kwenye mkono, begi zake ziko huko ameinama chini. Sasa nilimwangalia yule mzee na bado anacheko, lakini sasa unajua mtu yupo katika hali ya maumivu, lakini Unasikia ucheke like kuna jamaa niko naye pembeni ananiambia, si yule mzee alikuwa anatukana kwenye gari, nikamwambia ndo yeye. Wapendwa, haijalishi na nini kwenye maisha, inataka unyenyekevu.
Amen.
Sawa? Inawezekana ni haki yako lakini inataka nini? Unyenyekevu. Nyenyekea. Mimi naonaga hivi vitu vinatokea sana. Nenda hospitali. Akija mtu ambaye anajihisi ana pesa kuliko wengine wote mliko kwenye foleni, anawapita wote, anafungua mlango anaingia. Si ndivyo? Hata kama wewe ni nani, nyenyekea. Kuna watu ambao tunaishi nao, wengine hata hatuwajui nafasi zao serikalini kwa sababu ya nini? Ya unyenyekevu. Kuna watu wameamua kujishusha sana. Wanaishi maisha ya kawaida. Na hao watu sio kwamba ile ni udhihirisho kwamba Mungu yuko pamoja nao.
Amen.
Ile ni udhihirisho kwamba hao watu wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Wacha nikupe siri moja. Hata watu ambao hawajaokoka wakichagua maisha ya unyenyekevu wanaonekanaga ni watakatifu kuliko sisi tuliookoka.
Hao ndo wa kwanza. Hao ndo wa kwanza wawili tu.
Nataka nirudie hiyo unisikie vizuri.
Wanatoka Burega.
Hata watu ambao hawajaokoka wakichagua kuwa wanyenyekevu wanaonekanaga ni watakatifu kuliko sisi tuliookoka.
Ndo hao.
Kwa nini tusubiri vijana? Tunasubiri kwa sababu kusubiri ni udhihirisho wa unyenyekevu. Mungu awabariki sana.